Wakiongea kwa nyakati tofauti, wananchi hao wamelaani vikali kitendo hicho, huku wakisisitiza kuwa kuchukuliwa hatua kwa mwalimu huyo kutakuwa funzo kwa watu wengine wenye tabia chafu na ovu kama hiyo.
Kama walimu ni wazazi ambao tunawategemea watulee watoto wetu, alafu wanaenda wanafanya matukio kama hayo, kwa kweli inatuuma sana. Tungeomba serikali ichukue mkondo wa sheria kumdhibiti huyo mwalimu ili iwe ni fundisho hata kwa walimu wengine.
Kwanza kwa umri ule alionao na umri wa mtoto inaumiza, sio sawa. Nafikiri sheria zingetumika tu ili kukomesha na wengine, yani kuweka fundisho kwa watu wa namna hiyo.
Mtendaji wa kijiji hicho Benazila Kalamba amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuwa mtuhumiwa amekamatwa na kufikishwa katika kituo cha polisi Namanyere kwa uchunguzi zaidi, kauli iliyoungwa mkono na makamu mkuu wa shule hiyo Chazi Mwamengo.
Ikiwa ni saa 6 usiku, nikafika eneo la tukio kwa ajili ya kumpeleka mtoto zahanati kwa ajili ya vipimo, na kwa taarifa mtoto alieleza kwamba amebakwa na mwalimu.
Hatua ya kwanza ambayo tulichukua ni kumtaarifu afisa elimu wetu, tukamwambia afisa elimu, yeye akachukua jukumu la kumwambia mkurugenzi, na yeye mkurugenzi naye akawa amemwambia DC, ndipo sasa oda ikawa imetoka kwamba huyu mwalimu afanye nini.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Rukwa Justin Masejo amesema mtuhumiwa amekamatwa na polisi.
Uchunguzi wa shauri hilo unaendelea na hatua zikikamilika basi tutamfikisha panapohusika endapo tutagundua uhusika wake jinsi ulivyo.
Nikiripoti kutoka hapa shule ya sekondari Milundikwa iliyopo kijiji cha Kasu wilayani Nkasi mkoani Rukwa, Vumilia Mwanyangala wa EastAfricaTV.